Ya mpendwa mtazamaji na msikilizaji, hapa ni subscribe na kucomment. Leo hii tunakuja na mambo ya kampeni ndani ya nchi ya DRC, nchi ambayo ina mali nyingi sana, ni nchi ya kwanza ulimwenguni, ni nchi yenye utajiri mkubwa. Na leo hivi kuna mambo ya kampeni zinaendelea kutembea kati ya wagombea wawili.
Numéro nini? Numéro nini?
Huyu ni Rais
Kitoko.
Tshisekedi Tshilombo Felix, hii akiwa anaenda kuhutubia sehemu zake mbalimbali.
Munajua namba ya watoto wazalendo wa Goma le 20 numéro gani? Kule gani?
Watu wanadanganywa, watu wanaimwa haki zao kama vile wananchi.
Siku gani? Fatshi Béton 20, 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 Fatshi Béton 20.
Nchi haina mabarabara, nchi ni mbovu, lakini bado wagombea wanapata nafasi ya kuwadanganya watu na kuwaambia watu tafanyizeni hivi na hivi. Jiulize kafanya kitu gani na kitu gani.
Tunasikisa le 20, j'ai besoin de vos voix pour qu'on continue le combat de libération de notre pays.
Moja kati ya watu wanatakiwa kujua kwa sasa hivi, Wakongo wanatakiwa kukubalia nani anastahili kuiongoza nchi hii, nani anastahili kutupatia mazuri ndani ya nchi hii ya DRC, nchi ambayo imetawaliwa na wazungu kwa muda mrefu, nchi ambayo inapondwa.
Je vous promets que ce combat va continuer et nous allons débarrasser notre pays des terroristes du M23
Inasadikika nchi hii ina utajiri wa mali asili tu trilioni 24 aidha zaidi, bado imechanganya na mambo mengine, misitu na vinginevyo unavyokwenda kuvijua.
qui sont amenés par leur leader Paul Kagame. Nous allons mettre fin à leur règne barbare, au terrorisme qui a endeuillé le peuple congolais pendant des dizaines d'années.
Lakini Bwana Felix Tshisekedi ameshatembelea sehemu mbalimbali nchini akihitaji kura.
Je compte sur votre soutien pour que le combat continue. Mkubwa wasema le 20 décembre anakote kwenu juu ya kuendelesha.
Huyu ni mmoja wa wagombea na yeye ndio rais mtawala wa sasa. Umemuona, tunaingia wakati ya Katumbi na Felix Tshisekedi. Ebane, Katumbi naye hajalala moja kwa moja, naye ana kampeni zake anakwenda kuzifanya sehemu mbalimbali.
Moise Katumbi, a business and former governor of the Democratic Republic of Congo, announced Friday he will stand in the country's presidential election in December 2023.
Mapokezi ni makubwa, lakini pia vile vile ni yale yale ambayo tunaweza kwenda kusema kwamba watu wanazidi kudanganywa kwa sababu hawajajua mgombea mzuri ni nani.
His announcement came against the backdrop of violence in the country's east after fighting resumed on Friday between M23 rebels and rival armed groups after 10 days of relative calm.
Nchi ya Kongo muda mrefu watu wamezidi kuhangaika, lakini wagombea siku zote wao wanaendelea kutoa maneno mazuri huku hawatatimiza chochote kile.
In the DRC, presidential poll is held at the same time as parliamentary, provincial and local elections. The president-elect will then take office in January 2024. President Felix Tshisekedi came to power in January 2019, succeeding Joseph Kabila after 18 turbulent years as leader.
Hii imeendelea kuwavunja watu akili na kuwabutwa. Watu wanabutwa sana kwa sababu hawajui ya kesho aidha ya leo.
It was the country's first peaceful handover of power.
Ni nchi ambayo imesheheni vitu vingi sana vya zamani, misitu mikubwa, mali asili nyingi kuliko nchi yoyote ile.
He has already announced his intention to run for a second term despite clashes over the results. Other possible contenders could include Martin Fayulu, the runner-up in 2018 presidential polls, and Augustin Matata Ponyo, another ex-premier.
Ni nchi ambayo sasa hivi ni mapafu ya Afrika na ulimwengu kwa ujumla, kwani ina misitu mingi sana ikiwa msitu wa Equatorial. Bwana, tunakwenda na Tshisekedi ambaye sasa hivi ndiyo rais aliweza kuishika awamu yake ya kwanza imekwisha, na leo hii tariki 20 mwezi wa 12 ni uchaguzi rasmi nchi nzima. Wananchi wanaendelea kuwaona wagombea wawili wakubwa, kwani wengine waliojitokeza leo hii wameachia nafasi. Kwa sababu ya nini? Kwa sababu hawana upepo na hawana nguvu ya kuweza kupambana na Katumbi aidha Felix Tshisekedi. Mtu atakwenda kumtoa Felix Tshisekedi pumzi na kumfanya mzee asilale muda wote, japokuwa yeye ndio anashikilia mpini, lakini shoka linaweza likaungua akajikuta yeye mwenyewe amebaki na mpini, na ni kitu ambacho hakiwezekani. Ni huyu huyu bwana Katumbi ambaye ni mtu ambaye ana ukuaji wa wafuasi wengi sana, lakini leo hii ndiye mtu anaendelea kupondwa kwamba yeye ni mgeni, wengine ni Mzambia, wengine wakidai kwamba ni Mtaliano, wengine wakidai kwamba ni Mkongo, wengine wanadai kwamba yeye anachukua uraia wa upande wa mama. Lakini utakachokijua kwamba hao hao wazungu ndio wale wanakuwa chanzo kikubwa kuharibu ile nchi isiwe na amani. Tshisekedi ameendelea kujitupa katika sehemu zake mbalimbali, kama ilivyokwenda kuona ana ukuaji wa wafuasi wengi kweli wanamkubali, ila utakachokijua kwamba mtu hakubaliki sehemu zote. Hiyo ni moja ya kampeni zake. Amewaahidi watu wa Uvira kwamba nitawapeni matibabu mazuri na elimu bure na matibabu bure. Hayo ni mambo ambayo yeye kama vile yeye ambaye ni rais ameshindwa kuyafanya awamu ya kwanza, lakini leo hii amejinadi kwamba ni moja wapo ya kampeni zake na atakwenda kulitimiza hilo.
Watu wanabaki wanajiuliza, je, yatakamilika? Unaona bana, na hapa Wakongo wanatakiwa watambue nani anaifaa kuiongoza nchi hii. Katumbi naye moja kwa moja ambaye ni bilionea mkubwa. Huyu Katumbi baada ya Kabila, yeye na Kabila kukorofishana, alikimbilia zake Ubelgiji ambako aliwekwa kifungo, hamna kuingia nchini. Lakini Tshisekedi alipoingia aliwaruhusu wote wakina Bemba wote wawasili ili waweze kuistawi nchi yao, na Bemba akapewa nafasi katika uongozi, amekuwa waziri wa mambo ya ulinzi. Leo Katumbi kazushiwa mambo mengi sana kwamba hafai kugombea baada ya rais kusema hakutagombea mgeni, lakini Katumbi kapewa nafasi. Je, tunabaki tunajiuliza, huenda ikawa ni moja njama yao kubwa ya kuwaweka watu vile na wakatambua kwamba rais ni mmoja tu, ila nchi isikose ugombea. Aidha ikawa ni moja kwa moja kuwaweka wazungu kiini macho kwamba wasijue kile kinachoendelea, kwani wao wazungu ndio vyanzo vikubwa vya wao kupanga matokeo ya watu, tunataka hichi. Ametembea sehemu nyingi sana Katumbi, amefurika watu mamilioni na mamilioni. Ametembea maeneo yanaitwa Kasai zote mbili, ametembea maeneo makubwa sana ya Kongo, akifika hadi Kinshasa, lakini ameendelea kuwaweka watu na kuambia kwamba nitawatengenezeni barabara nzuri, umeme mzuri, maji safi, matibabu, elimu bure, matibabu bure. Je, yapi mazuri katika hawa wagombea wawili? Ebane, mgombea namba 22 na namba 20 na namba 3.